Harakati za Bongo.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Mimi jina langu halisi naitwa Daud Michael, ila wengi mnanifahamu kama Duma. Nadhani mnaona tupo na wawakilishi kutoka StarTimes, lakini pia kuna kitu kipya kimekuja na leo rasmi tunakizindua. Kuna slogan tumekuja nayo ambayo inaitwa StarTimes Yaibusti Bongo Movie. Naomba nimkaribishe Bwana Devi, ataongea kwa niaba ya StarTimes na mtafahamu hiyo kwa nini StarTimes Yaibusti Bongo Movie.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa David Malisa, meneja masoko wa StarTimes Tanzania. Niko na mwenzangu Zamaradi Nzoa ambaye ni content manager StarTimes Tanzania. Tukiwa kama kingamuzi chenye nguvu au chenye watazamaji wengi kuliko wote Tanzania, msimu huu wa sikukuu tumekuletea kampeni yetu ambayo inaambatana na kampeni ya Bongo Movie, ambayo kampeni ya StarTimes inakwambia lipa tukuboost. Kubwa kuliko lote ni yale maudhui ambao tumeweza kununua movie zaidi ya 25 ambazo tutazionyesha kupitia channel yetu ya Star Swahili, ambayo package hii imewekwa kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu, ambaye package nzima inakuja ikiwa na Bongo Movie zaidi ya 25. Na msimu huu wa sikukuu hatujaishia hapo. Tukisema lipa tukuboost na kampeni ambayo inaambatana na StarTimes Yaibusti Bongo Movie, zote zinakuja pamoja tukikupa vifurushi ambavyo ukilipia kifurushi chako pendwa cha mwezi tunakupa zaidi, nikimaanisha kwa wale wateja ambao ni wateja wetu wanaendelea kuenjoy, tumewaletea haya ikiwa kama ni burudani, nikimaanisha kwamba akilipia kifurushi, kwa mfano mteja wa antena kifurushi cha nyota, basi atapata kifurushi cha mambo mwezi mzima, na mteja ambaye atalipia kifurushi cha mambo basi atapata kifurushi cha uhuru mwezi mzima, na yule mteja ambaye atalipia kifurushi cha uhuru atapata siku 7 zaidi. Kwa hiyo haya yote tumeyakusanya nikimaanisha kwamba ili usimisi chochote, ikiwa na content zingine zikiwepo za watoto pamoja na mpira na entertainment zingine zote tunazipackage kama family entertainment. Kwa hiyo hizi zinakuja zikiwa na slogan ambayo inasema lipa tukuboost, kimaanisha kwamba ukilipia kifurushi chako kwa mwezi basi tunakuboost na content nzima ya Bongo Movie zaidi ya 25 ambazo zitaanza kuruka hivi karibuni, ambazo tumezipackage kipindi hichi au msimu huu wa sikukuu. Tumeona wasanii wengi walikuwa wakilia kwamba wanakosa sehemu ya kuonyesha movie zao, wanakosa sehemu ya kupata platform kubwa ya kuonyesha uwezo wao. Maproducer wengi wana kazi nyingi ambao tuko nao hapa, lakini hawakupata nafasi. Lakini leo hii kama StarTimes na Star Media tumeamua ya kwamba kuchukua nafasi hii ya kuweza kuwa boost Bongo Movie na kuweza kuchukua collection ya movie, na hatutaishia hapo. Naomba niweze kukuahidi Bwana Duma kwamba hatutaishia hapo, tutaendelea mwakani. Kwa hiyo haya yote tunayaweka kwenye kupitia maudhui yetu, kupitia ile channel yetu pendwa ya StarTimes Swahili msimu huu wa sikukuu. Asanteni sana.
Nilikuwa nadhani mmesikia machache ambayo ameongea meneja masoko kutoka StarTimes. Mimi narudi tena hapa nyuma yangu nilipokaa, kama mnaona kuna filamu, kuna posters ya filamu. Lakini filamu hiyo nakumbuka nilishirikiana na nyinyi waandishi wa habari kumtoa msanii Australia, tukaenda kumpokea pale airport tukiwa pamoja. Lakini pia hii filamu ni exclusive, haijaonekana TV yoyote Tanzania au duniani. Itaanza kuonekana kwa mara ya kwanza StarTimes kupitia channel yake ya Star Swahili. Hii movie ipo confirmed kila kitu, kuanzia tarehe, muda, kila kitu. Filamu ya Mkono Mtupu itarushwa StarTimes kupitia channel yake ya Star Swahili tarehe 31 mwezi wa 12 saa 2 usiku. Filamu ya Duma na John K na wasanii wengine ambao wamefanyika nchi mbili. Filamu hii imefanyika Australia na Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapenda sana.
Niendelee kuwashukuru kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa muda wa mwaka mzima, na kwa uwezo wa Mungu tunakwenda kumaliza mwaka. Kama alivyozungumza mwenzangu marketing manager David Malisa na alivyozungumza Daudi Duma, Kama producer wa filamu yake ya Mkono Mtupu. Ni kwamba hii ni kwa ajili sio tu kwamba ya Bongo Movie peke yake, bali pia tuna package ya vitu tofauti tofauti. Kuna Bundesliga ambayo inaendelea, kuna Europa ambayo inaendelea, lakini pia kuna Coppa Italia ambayo inakuja kuanzia tarehe 4 Disemba. Mtaanza kuona tournament ya Coppa Italia. Kwa wale tumekava kila kitu, wapenzi wa mpira tumewawekea ligi ambazo wanazipenda, watoto, kuna channel za watoto. Lakini nizungumzie hasa kwa upande wa Bongo Movie. Kikubwa kabisa kwamba katika ile listi ambayo mwenzangu ametoka kuitaja, tunazo kazi tatu ambazo ni exclusive, sio tu Mkono Mtupu. Tuna From Nigeria, mtakuja kumsikia hapa, Stika atakuja kuongea mwenyewe. Huyu ndio producer wa From Nigeria na ndio main character From Nigeria. From Nigeria pia haijawahi kuruka kokote, ni kama Mkono Mtupu vile ilivyo. Lakini pia tuna Morris ambao kwa mara ya kwanza tuna action movie, tuko hapa na agent, napenda kumuita Agent Bavo kutokana na kuna kazi yake moja nyingine ambayo inaitwa Agent Bavo. Huyu ni yule ambaye anafanya zile filamu za actions. Kwa filamu pia ya Morris ya action ambayo iko na mtoto na mbwa haijawahi kuonekana popote Tanzania. Lakini pia ni ya tofauti kwa maana ni kwa mara ya kwanza tunakuwa involved na watoto directly kwa upande wa action movie katika filamu za Kitanzania, tena katika level ambayo wamejitahidi, ni level ya juu, niseme na niwapongeze kwa hilo. Kwa hiyo msimu wa Christmas kiukweli tumejipanga vizuri na tunajua kwamba Tanzania ina wapenzi wengi sana wa filamu za Kitanzania zinafanya vizuri. Lakini pia tumejitahidi sana kufanya kazi na producer directly, yani kukubaliana na wale wamiliki wa zile filamu moja kwa moja na kuhakikisha kwamba kile tunachokubaliana ndicho kinachosainiwa kwenye mikataba. Kwa hiyo pia ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu kudili na producer 25 sio kazi ndogo, na kuwafurahisha wote kama walivyo, maana wamekuwa wakinyonywa mara nyingi kupitia makampuni mbalimbali ambao wanakuwa kama maagent. Lakini safari hii tumesema hapana, sisi tunataka kufanya kazi na mmiliki yule mwenyewe moja kwa moja ili anufaike na yeye, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba napendaga kusema Bongo Movie haijakufa, bali technology ndio imebadilika. Kwa huu ni wakati wa Bongo Movie kufuata uhalisia wa teknoloji pale ilipo, kwa maana ya platform. Platform iliyokuwepo sasa hivi ni mambo ya kiteknolojia zaidi, kwa maana ya kwamba upande wa app na upande wa online na upande wa televisheni. Kwa ile teknolojia ya kusema kwamba uweke kwenye DVD ukauze, hata watazamaji wengi kule wamekwisha hama. Watazamaji wengi wapo kwenye applications, kwenye mambo ya app wapo, ndio maana na sisi pia tunayo StarTimes app, na kwenye StarTimes app pia utaona Star Swahili ipo. Waendelee kufanya kazi kwa sababu tunajitahidi kuwatengenezea platform nzuri tofauti tofauti ili waweze kufaidika.
Shukrani zangu za dhati kwanza ziende kwa StarTimes. Cha kwanza kabisa nataka kuambia kwamba hiki kitu kilichofanyika na StarTimes ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa. Yaani kwa mara ya kwanza kimefanyika na StarTimes na sidhani kama kuna media nyingine ambayo itaweza. Naitwa Stick Motela, ndio producer wa From Nigeria. Ni miongoni, kwa research niliyofanya, ni miongoni mwa sinema ambazo upcoming ameproduce kwa gharama kubwa kuliko ni sinema zingine zote ambazo zishaitokea Bongo. Vile vile ni sinema ambayo imekosti hela nyingi sana katika utengenezaji wake. Hivyo basi ilinipa changamoto sana katika kuiuza hii kazi. Lakini StarTimes walipokuja, nilivyowapelekea content yangu wakaiangalia, hawakuangalia mimi ni nani, ila waliangalia kitu gani ambacho ninacho. Basi kulingana na ukubwa wa filamu yangu the way ilivyo, ndivyo walivyoweza kunilipa. Kwa hilo naomba niwapongeze. Kwa hiyo Watanzania, kuanzia sasa Bongo Movie mtegemee vitu vipya. Msitegemee kupata zile content ambazo zinajirudia, msitegemee kupata tena sinema mbovu, kwa sababu tumejifunza ndugu zetu. Kwa hiyo naombeni mtuamini, naombeni muamini StarTimes, kwa sababu mimi naamini ndio kituo pekee ambacho kimeweza kutuboost tena Bongo Movie tukarudi kwenye ramani.
Kwa jina naitwa Amis King au King Media, ni producer wa Morris. Nashukuru StarTimes kwa sababu wametufanya tufanye vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwa kutupa ushirikiano. Nashukuru sana. Na filamu ya Morris ni filamu moja ambayo iko ya design ya tofauti kabisa, tofauti na zile sinema ambazo tumeziona kila siku au tumezizoea. Filamu ya Morris imekuja katika design nyingine. Filamu ya Morris tumemshirikisha mbwa na kuna mtoto, ambayo filamu hii imeshutiwa kwa kiwango kikubwa sana, na filamu hii itaonyeshwa na StarTimes katika channel ya Star Swahili siku ya Jumanne tarehe 25 saa 2 usiku. Nadhani kwamba filamu za Kitanzania sasa hivi kwa kweli zinafanya vizuri na tuna imani tutafanya vizuri kwa sababu Tuna sehemu sasa hivi ya kujivunia kwamba tukipeleka movie zetu Star Times tutapata malipo mazuri na tutafanya vitu vizuri. Filamu za Kitanzania siku nyingi zilikuwa zinafanywa kwa ubora mdogo kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kuzichukua sinema zile na kuzilipa kwa pesa nzuri kwa mtu anaweza kuweka. Lakini kwa sasa hivi tumepata mwanga ambao kwamba mtu anaweza akaweka hela akatengeneza sinema kubwa na sinema ikafanya vizuri na tukapelekea Star Times na kweli wakachukua kwa thamani ile ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo kwa kweli tunashauri wa Tanzania tushirikiane, tusapotiane na tuangalie Star Times. Yaani kama mtu hana kingamuzi cha Star Times basi ajaribu kutafuta kingamuzi cha Star Times, kwa sababu sasa hivi movie za kibongo zile ambazo zinaonekana zile movie bora zote zitaenda kwa Star Times. Nadhani kwamba atakutana na picha nzuri za Kitanzania ambazo ni zile movie ambazo zimetengenezwa kwa kiwango kikubwa sana. Nashukuru sana.
Mimi nitoe shukrani za dhati kwa Star Times.
Nice.
Yeah, Kiswahili changu kidogo sio kizuri.
I understand.
Yeah, sawa kidogo Kiswahili.
Yeah.
Star Swahili kwa kusubutu kufanya jambo ambalo kiukweli kabisa zito. Yaani ni jambo zito, msije mkaona labda ni jambo fulani jepesi. Ni jambo zito kiasi kwamba lazima ma producers wa Tanzania sasa hivi wakaze mkanda wa kufanya kilicho bora. Wengi walikuwa na sinema ziko ndani, hata mimi pia nina sinema ziko ndani, kwamba nilikuwa natafuta soko fulani hivi ambalo sasa Star Times wao wameamua kuja kulizawadia mwisho wa mwaka kipindi hiki cha sikukuu. Na tunawaomba pia msio labda mmekuja tu kwa kujaribu, watu tukaingia miguu miwili, maana wengine tuna shombo za kutosha midomoni, tukaanza kutoa shombo zetu na mapromo ya kutosha, kumbe zetu mkaja mkatuacha njia panda. Mimi nina sinema nimefanya na Mboto, inaitwa Kilichwani, sinema ya producer John Lister. Ni sinema nzuri kiukweli, mtaanza kuiona sasa kupitia Star Swahili, si ndio eh? Star Swahili. Na kuna sinema inaitwa Beikari, sinema ya mdogo wangu Rado au Simon Mwapagata ambaye amefanya na Irene Uwoya na baadhi ya wasanii wengine. Pia na yenyewe ni sinema nzuri sana. Ni sinema ambayo kiukweli tunamjua Simon Mwapagata, Rado, uwezo wake. Sijui yuko wapi sasa hivi. Nadhani Star Times mfanyeni juu chini ya wasanii warudi, maana wengine tawashaamua kwenda kufanya shughuli zingine. Vile vile kwamba kuna sinema inaitwa Agent Bavo ya mdogo wangu mwenyewe pekee wa damu. Najivunia naye kwamba ndo msanii ambaye pekee sasa hivi kwa Tanzania ukiniambia kwamba na utafananisha na Boyka au Van Damme kwenye mateke, nitakutajia Bavo. Wito wangu kwa watu ambao wana vingamuzi vya Star Times. Mimi naamini ndio kingamuzi pekee ambacho kina watu wengi sana, karibia hata milioni 10 tunafika.
Sana.
Yes.
Mimi mwenyewe ninacho, sifichi.
Sana.
Yeah, yani mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo kwa sababu kuna zile vipengele vya watoto, mtoto wangu anapenda sana. Mimi nina watoto wazuri sana.
Wangapi?
Asanteni sana.
Naitwa John Lister, ni director na producer. Nafikiri nilipewa nafasi ya kukusanya filamu za wenzangu na kupeleka Star Times. Tulichozingatia zaidi kwa wakati tunapeleka hizi filamu, nilichanganya content. Nilichukua action kidogo, nikachukua drama, nikachukua comedy.
Comment.
At least mtu asiboleke wakati anaangalia hii package mwezi mzima. Na mimi nashukuru Star Times kwa sababu nahisi walikuja kutafuta movie kwa mtu ambaye sahihi. Ukizungumzia maproducer au na madirector ambao tulianza kwenye hii game, mimi ni mmoja wapo, wakati huo nilikuwa mdogo mdogo sana. Sasa kuna maproducer ambao sisi sio waigizaji, nafikiri waga mkiangalia product zetu waga zina tofauti na maproducer ambao waigizaji. Kwa hiyo mimi nafikiri ni time ya kuongea sasa ya kusema wale maproducer wote ambao walikuwa wamesema hakuna labda biashara. Hapa namuongelea John Lister, namuongelea Mlutu, namuongelea Mtitu Game, namuongelea, yani hii sisi ndo kizazi chetu iko. Kwa hiyo ni wakati sasa hivi wa kufanya kitu kwa ajili na hisi tumepata sehemu ambayo tunaweza sasa tukauza product zetu ambazo Watanzania na hisi wamezimiss na tulikuwa hatujazifanya muda mrefu. Sawa. Lakini uzuri kwenye hii package ya movie 25 mtakutana na hizo filamu zetu ambazo nyinyi mlikuwa mmezimiss, ambazo sio wengine tulikuwa hatuzitoi, tumeziweka tu kabatini. Sawa. Nafikiri sasa ni wakati wa kuja kuziangalia. Amepatikana mkombozi, analipa vizuri. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu. Nia yetu sisi ni kuwafanya Watanzania wapende movie zetu kama walivyokuwa wanazipenda mwanzo. Na sasa hivi ndio time sasa wa kuziangalia. Hii movie utapolipia tu kile kingamuzi cha Star Times, Hakuna tena kulipia malipo mengine. Kwa hiyo naomba Watanzania wengine kama watakuwa na kazi nzuri wakianza January, basi angalia zaidi kazi nzuri, usiangalie mimi na nini zaidi ndani. Hiyo kwa mtu ambaye atapata nafasi mwingine. Hii ni rai, lakini kwa maproducer wenzangu tuna tabia ya kubeba za kwangu tu za kwangu. Ndio maana industry na yenyewe ilifika hapa kwa sababu ya za kwangu za kwangu. Nashukuru.
Harakati za Bongo.